Wale wenye kuutengeneza na kuuendesha huu mfumo ndani ya hiki kishikwambi, wakiamua kukizima sasa hivi, hawajui ni mali yako.
Kinazimika hakizimiki? Na kinanyamaza kimya. Wale ambao tulikuwa na simu za kule zinazoitwa za Kichina zamani, kuna wakati fulani zilifanyaje? Waliziuaga. Kuna visimu fulani viliuawaga. Na juzi juzi tukasikia sio iPhone 5, sio iPhone nini nini, nazo wanaziondoa sokoni, wanaziua. Kwa nini wanaweza kuziua wakati imeshanunuliwa ni mali ya mwingine? Kwa sababu mfumo ni wao.
Sasa ni mfumo Mungu ameutengeneza, ni mfumo, hauhitaji akili yako, hauhitaji ujanja wako, hauhitaji jasho la uso wako. Hii inahitaji kutekeleza kinachokuhusu. Nenda fanya kazi, ishi kwenye uwepo wa Mungu majira yote. Mfumo unaendeshwa
na mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema Yesu atusaidie sana. Kama muda wetu utaturuhusu tufike pale mahali ambapo nasikia tufike. Yesu atusaidie sana sana. Muhimu tukaelewa maisha haya, huu ni mfumo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni mfumo, yani manake tunapojaribu kuingilia tunaonekana kama wadukuzi na hatufanikiwi, maana mfumo wa Mungu una nywila.